Kuomba msamaha ni kitu cha ndani, sio kitu cha kutamka tu kirahisi rahisi. Nikwambie, acha kujidanganya kuwalazimisha watu wa kuombe msamaha. Kwani maneno ya kusema nisamehe kitu gani? Mtu si anakuja, okay, nisamehe, lakini nyuma anakusomea. Unaweza ukamwona mtu anapiga magoti, anapiga magoti, ananyenyekea, lakini moyoni mwake amesimama. Kwa nini? Kwa sababu umemlazimisha kuombe msamaha. Anakutamkia maneno msamaha, naomba unisamehe, yanagharimu nini? Anatamka naomba unisamehe, lakini moyoni mwake hajuti, moyoni mwake haoni kama ni shida. Anaamua kutamka kwa sababu bado kuna fursa anazitarajia kutoka kwako. Kwa hiyo anakuomba msamaha kukuridhisha. Maombi ya msamaha yanaambatana na majuto ya moyo juu ya kile ulichokifanya, ndipo ambapo msamaha unakuja. Yesu wakati anaeleza kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 3 hadi wa 4, anaeleza kwamba huyu mtu ukishamuonya akijuta, akatubu, akaomba msamaha, msamehe. Unajua kuna wanandoa ambao unakuta mwanamke akimuomba msamaha mume wake, hamuombi msamaha kwa lengo la kwamba anajuta, anamuomba msamaha kwa lengo la kumnyamazisha. Bana, si kuomba msamaha, si unyamaze, unaongea sana. Ala, sasa alokuambia kwamba msamaha mpango wa kuninyamazisha mimi nisiongee naye. Haombi msamaha kwa lengo la kwamba anajuta, anaamua kutumia kuomba msamaha kwa lengo la kukunyamazisha kwamba bana, ushaongea sana, basi si unisamehe na wewe.